Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na GIGYMONEY.
Gigi Mapesa.
GIGYMONEY OG, mtu na utundu wake mjini bwana, mtu na ukorofi wake mjini.
Mtu mwenye mapesa yake. Kabisa.
E bwana, GIGYMONEY naona ameamua kuingilia kati japokuwa kistaarabu. Kuingilia kati ugomvi ambao jana ulikuwa ni gumzo mitandaoni kati ya Mange Kimambi pamoja na Shilole.
Na Shilole.
Lakini bwana, hadi sasa hivi tunavyozungumza kidogo ugomvi unaonekana kupoa kwa sababu Shilole alifuta ile posti ya Mange Kimambi ya kumuita mrija wa juisi, lakini vile vile naona Mange Kimambi pia akafuta ile posti moja ambayo ilikuwa ni konki ile.
Mrija. Okay. Ile posti ile ambayo ilikuwa ni konki. Ilikuwa ni jibu baada ya Shilole kumjibu naye akajibu ile konki sasa ambayo akasema
Aliposta zile picha za ovyo zile, akabidi afute, akabakiza ile moja ile.
za ovyo zile alibidi afute. Ya kabisa. Ile moja ile ya kwanza ile ambayo alianza nayo kuposti akimuelezea aliache yenyewe iishi kwanza kama dakika ngapi hivi labda atafuta pia.
Aliacha, labda tafuta pia baadaye.
Lakini ilikuwa ni moto jana bana.
Ilikuwa ni moto bwana, hatari.
Alikuwa hali manake watu wakamwambia Shilole unaweza kupambana na mdada? Unaweza?
Inaonekana aliona hapa game siliwezi hapa.
Hapa au uenda hata nimcheka mwambia dada futa basi hiyo nakuomba basi hata DM mwambia nakuomba usifute hizo picha sasa umeanza tunafika mbali sana mimi nimeongea tu.
Anakabembeleza kama Ngeimana.
Anacheza yule anaweza kafukua mengine zaidi na zaidi. Anacheza tayari yule watu wanamuogopa. Watu ukuta unamwambia wewe hivi unapambana na Mange utaweza kweli shishi? Yeye muachane kabisa mdada, yeye muombe tena msamaha kabisa. Yeye muombe yaishe, atakuja kufukua mengine ambayo hajawahi hata hatuyajui sisi. Kwa kabidi apotezee.
Ya, e bwana, GIGYMONEY na yeye ameamua kuingilia kati. Unajua haya ndo mambo yake. Haya ndo mambo ya Gigi haya.
Yani sasa ndo
Sasa siku wakipatana Mange na GIGYMONEY, hapo ndo moto utawakaga.
sasa hapo ndo yani huyu hapo huyu anakimbiliaga live.
Nani?
Gigi anaingiaga live kuongea.
Sasa Kamange Kenya akaingia live.
Ataongea aingii live anaandika tu bonge la ujumbe ana sema Gigi yeye. Yaani unajua Gigi atakisema huyu mchafue yeye mwenyewe kwanza huwa anapenda kujichafua. Yaani kumchafua Gigi ni sana kama vile yani unamsafisha.
Unampiga na nini? Chula teke.
Ya unamuongezea muda kwa sababu Gigi yeye mwenyewe waga ndo maisha yake. Utaandika utapost kitu gani sisi tuone cha ajabu cha Gigi? Utaongea kitu gani cha Gigi? Yeye mwenyewe yani Giga live anasema mimi nimezaliwa chooni. Mara mimi nifanyeje? Yani yeye ni mtu ambaye yeye mwenyewe anajiongelea maisha yake kwa ubaya. Sasa wewe utaongea kitu gani ambacho kama unamchafua Gigi? Kwa Gigi huyu ni kumwacha tu.
Bwana GIGYMONEY ameposti picha yake, picha kama tatu hivi, katika mionekano tofauti tofauti, akaja akaandika kwamba nilikuwa nataka kuolewa lakini Damange sasa. Eti anasema tusubiri matajiri.
Dada Mange.
Dada Mange huyo. Na dada Shishi naye ndio kazama kweli kweli kama mimi. Sasa sijui nisubiri tajiri au niolewe tu na kapuku mwenzangu. Yaani mwanaume akiwa hana pesa kuna muda unanuna tu, lakini kitandani anapeleka moto ile mbaya. Kuna muda mwingine mwanaume anayo pesa ila kimoja tu, chali kimoja tu chali.
Chale.
Anasema sasa sijui nifanyeje bwana, nisije nikajichanganya. Hebu niambieni niende wapi? Nampenda sana dada Shishi, lakini namuelewaga sana Mange. Mimi nampenda sana ila lakini namuelewaga.
Dada Shishi namuelewaga sana Mange. Kwa maana yake asubiri
Anasema wanaume ambao wana pesa kitandani yake ni moto.
ni moto. Yaani kuna kipindi unakuna nuna, unasema kwamba kuna kipindi unafikia tu nuna, lakini mkifika kwenye mambo ya kitandani anakuwa yuko fit.
Kwa kumbe sisi ambao hatunaga pesa ni moto.
Msee ukajisifia kuna kumbe wa mbovu. Eti kwamba kisa una pesa, kuta una pesa kila kitu huwezi, maana yake wewe unaambiwa. Nishawahi kuona bango moja hivi mdada kaweka status anasema kwamba mwanaume huna pesa, hujui kila kitu, hata kitandani huwezi, ni sini ni nini hauna, si bora tu ufe, una msaada gani hapa duniani? Akasema jamani, ambao tuna pesa afu tena na kitandani tuko ovyo, tunaambiwa tufe tu ndugu yangu. Huna pesa kitandani unasubiri nini?
Kwa kumbe ukiwa na pesa hata kama kitandani usipomridhisha mwanaume wako, mwanamke wako, manake inakuwa mwanamke yule anakuvumilia sababu ipo pesa.
Yeah. Anakuvumilia tu. Ipo pesa. Ukiwa na pesa afu kitandani zero, anajua yani hapa nipo tu kwa mwanaume kwa ajili ya nini? Ya pesa.
Ya pesa.
Lakini wewe huna kila kitu. Si ni nini mpaka utumie mkongo? Nini huwezi, huna pesa. Wewe unapigwa chini mapema sana. Tena unakuwa unaambiwa tu ufe, huna msaada wote.
Sasa GIGYMONEY akaendelea kwa kusema kwamba Mungu, posti yangu haihusiani na hao wawili, ila mimi nashindwa kuelewa nichague danga au king'asti.
Hatari sana maisha haya. Kwamba achague aende upande gani, kwa danga au kwa king'asti. Wale washikaji ambao hatuna pesa nini, kapo tu kashikaji kapole kamwanaharakati. Hatari sana ndugu yangu.
Naona hapa baada ya kuandika hivyo, Petiaika.
Okay.
Petiaika unamfahamu huyo bwana?
Yule mtoto wa nani?
Mtoto wa P-Funk Majani.
P-Funk Majani.
Alitrend bwana.
Sana bana, baada ya kupostiwa na Simba.
Naona Simba ameanza kucomment kwa mastar.
Ameanza naye ameshakuwa star tayari. Ameshapostiwa na Simba, watu wote wakasharadia kwamba ni mpenzi wa Diamond nini. Sasa ni star.
Sasa akaja akaandika what? GIGYMONEY akaja akasema, GIGYMONEY hapa akaja kumjibu, akaja akamwambia kwamba period. Bye. Akakomea hapo. Akasema Diamond ni king'asti au danga? Huyu akamwambia eti Diamond ni king'asti kwako au danga?
au ni danga?
Naona hapa GIGYMONEY akaja akamwambia vyote. King'asti na danga. Unasema kwamba kuwa nao wote, kwa danga unakula hela, kwa king'asti unakula Mambo.
mambo. Kwa maana yake unakuwa nao wote. Jamani wanawake hapa ndo wanaonaga pa kuongelea.
Huyu hapa anasema kwamba sio rahisi, hivyo mahala utazidisha mahaba. Kwamba yani ukijichanganya ukawa nao wote.
Gigi mwenyewe anajibu.
GIGYMONEY si ndo ameweka ujumbe kwa lazima Kwa akawa anajibu Sio rahisi.
Amesema anakuwa na wajibu. kwamba sio rahisi. Kwamba ukijichanganya kuna sehemu mahaba ya kabisa.
ipo sehemu utazidisha
Kwa hiyo unajikuta yule mwingine huwezi kubalance yote.
hutoweza kubalance
Kwa kama Gigi mwenyewe kasema, sisi ndo nani tubishi. Kama Gigi mwenyewe anaona kwamba hivi mimi na alivyo Gigi tu ambaye mjua kwamba Gigi ni kiki, mzee wa live amesema kwamba yeye ukiwa na wanaume wawili kuna sehemu moja utakuja ulalie, mwingine utamwacha.
Huyu hapa akasema kwamba mimi nikushauri tu niliye ndani ya ndoa, tafuta anayekupenda ila asiwe mdogo wako. Anayempenda kwamba anayempenda mwanao kama wa kwake, awe mtafutaji alokuzidi kipesa, awe kwamba awe anakutunza hata kama wewe unatafuta zako, awe na heshima kwako, ajue kukupigania hata mtu akikuzungumza kwa mabaya yako. Anasema kwamba ukitafuta wa kukustiri kisa ndoa, utajikuta ni sawa na unalea mwanao. Unajikuta wewe ndo unayemgombeza, unayemkemea, na hivi hela kwamba na hivi hana hela, yani kama zako anakusikiliza kweli kweli. Kwa sababu kwamba shida kaka zetu wengi hawa vijana asilimia 95 wanataka kulelewa.
Hapana.
95 kubwa sana.
Hapana.
95.
Labda hata 9 ingesema.
95 na mimi nimekaribiamo.
Maana wote sasa 95 si ni wote.
Hey. Kasoro watoto hapa.
Kasoro tu watoto tu wa kiume.
Asilimia 5 si watoto.
Yeah. Sasa 95 wanaume.
Wewe. Hapana.
Labda angesema hata 3, 4, 6, 7, 10. Sio 95.
Lakini hapa tutake mambo.
Sisi tunataka kupata wanawake ambao sisi watatutegemea kwa kila kitu. Nataka viatu vyaje mama, sema. Pesa ipo. Sasa wengine wanatuweka kwenye kundi ambao sisi hatupo.
Anasema 95% wanataka kulelewa tu. Anajifanya mchapakazi mzuri sana na anakuridhisha sana, ila ukweli ni kwamba kapata hifadhi tu Kwako.
kwako. Hao vijana hao ambao wanaongelewa sio sisi.
Sio sisi.
Vijana wa kiume ambao ni wengine. Sio sisi lakini.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.